Majina naitwa Hesbon Chacha almaarufu Machage. Kwa leo nimejumuika kusali katika kanisa ya Pefa Kitagasembe pamoja na mchango uliokuwepo. Binafsi mimi nimechangia vyombo vya muziki kwa ajili ya kwaya, nimechangia mifuko ya simenti kwa ajili ya ujenzi pamoja na mchanga, jumla ya thamani ya 2,500,000. Nilikuwa naomba vijana wenzangu kuwepo na mchango, wewe wanashiriki kuunga mkono wenzetu. Vijana washiriki kwenye uchaguzi, wasilete fujo, uchaguzi wa amani. Wito wangu wajitokeze, pige kura kwa amani na uchaguzi uwe wa amani.
Kwa wageni mliokuja kutembelea pamoja na vijana wetu waliotushika mkono kwa ajili ya kutuunga kwenye huduma ya kimungu. Mungu wa mbinguni awabariki. Pia mwenyekiti, sisi tuko kwa ajili yenu. Maombi tunayofanya, tunajua serikali yetu kwamba kinachohitajika ni amani. Mungu alete amani, uchaguzi mwema. Hiyo ndio nafasi iliyoko mbele yetu. Tuwashukuru wote jamani kwa kitu kizuri mlichokifanya. Mungu wa mbinguni awabariki. Mimi ni mchungaji Doris, kanisa la Pefa, ndio mchungaji wa mahali hapa. Asante. Hapa ni wanakwaya wako kwa ajili ya huduma ya Mungu. Ongeza hapa kuna washirika wako ambao tunasaidiana kazi ya Mungu kule kokote, hao ni washirika. Na pia tulikuwa
Waamini wa kanisa la Pefa na wanakijiji wote wa kijiji cha Kitagasembe, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaykum. Mimi niwashukuru sana. Kwanza nikushukuru mgeni rasmi, wewe bado ni kijana mdogo, lakini mtu unayejijua ambao umeshamtambua Mwenyezi Mungu, na kweli nimekuona hata kule tulikokuwa ulikonikuta umeweka mkono wako kule, na vile vile ukaniambia kwamba mwenyekiti mtarajiwa ambaye ulikuwa mwenyekiti, naomba tuambatane na wewe mpaka kwenye kanisa la Pefa ili uone nilichokuwa nimekifanya pale. Nikushukuru sana wana Pefa, niwashukuru sana, niwashukuru sana. Ile cha kuwaomba sisi hapa mbeleni tuna taratibu na utaratibu wa kufanya uchaguzi tarehe 27. Mtuombee kanisa la Pefa, muombee Tanzania yetu, mkoa wetu wa Mara, wilaya yetu ya Tarime, kata yetu ya Sirari, ili Mungu atusimamie tufanye mambo mazuri. Tarehe 27 mchungaji wa kanisa la Pefa, tunaomba pamoja na waumini wako upige magoti kwa nguvu zote ili uweze kutuombea uchaguzi huo wa amani, huo wa haki. Mungu akubariki pamoja na wanapefa wote. Na tunaye pale mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Gwitiryo, mama yetu Idaya Peter, ukiambatana na katibu wa umoja wa wazazi kata ya Gwitiryo. Mimi niwashukuru sana.
Wakati wote, asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Idaya Peter, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Gwitiryo. Nimekuja hapa Kitagasembe, kwa kweli tumeshtukizwa. Tulikuwa kwenye mambo yetu mnaelewa, utafutaji wa kura, lakini tulipofika hapa kijana wangu ameniita, mama njoo tuko huku, lakini sikuelewa kinachoendelea. Nimefika hapo nimeambiwa, lakini pamoja na hayo tunaomba mtuombee uchaguzi wa amani tarehe 27. Na kingine, naona kijana wangu hapa amenunua hapa maspika, naomba nitoe ahadi nitamsindikiza kwa 50,000. Mchungaji tuko naye pale, nadhani nikawakilisha kwa mchungaji. Mungu awabariki sana, asanteni, tunashukuru.
Iliyo pale, na yeye alikuwa anaishi nadhani ni Nyaunyo pale kama sikosei kipindi hicho. Ni mtu ambaye nimemfahamu, alikuwa ni kijana ambaye ana uthubutu kuanzia zamani sana akiwa mdogo. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa hapendi kubaki nyuma kwenye kila jambo. Na baada ya hapo tena, baada ya kuwa mimi nimeondoka, nimerudi, tukakutana tena ukubwani. Na nimekuja kushtuka kidogo kusikia kwamba kijana anatoa pesa yake ananunua vitu kama hivi kanisani. Kwa kweli niwaambie ukweli, kwa vijana wa sasa hivi tunafahamiana. Ni ngumu sana usikie kijana anakuambia kwamba nachukua pesa yangu naipeleka kanisani.
Ni ngumu sana. Na ndio maana aliponiambia kwamba bwana kuna jambo kanisani, nikasema wacha niondoke na mvua. Kwa sababu nimesema hata pale kwamba mambo kama haya ndio yanazidi kutuinua vijana, na vijana wengine wakiona inakuwa ni mfano wa kuigwa, nao wanashawishika kuja kufanya vitu kama hivi. Na hata pale nani PG nimesema kwamba kumbe hajaanza hapa, ameshagusa makanisa ya Gwitiryo na leo katufikia Kitagasembe, na bado kaniambia tena na shughuli nyingine boda. Na nikamwambia kwamba pakiwa panatokea jambo Kitagasembe, kama ni la michango ya kanisani au kwenye taasisi kama za shule, na kama kuna uhitaji, nitakuwa namshirikisha. Atakapokuwa anaguswa atakuwa anafikisha mkono wake. Lakini unajua mtu anapokuwa amekuambia kwamba nisindikize, hata kama ni ghafla, na mimi nimemshtua ghafla tu kwamba twende PAG, lakini tumeenda pale akawiwa akatoa. Kuona mimi nikasema tu sababu tayari kanisa ni kama naweza nikasema ndio kanisa langu, sijui nisemeje, kanisa sijui pendwa, sijui kanisa ambalo liko moyoni mwangu zaidi, kwa sababu humu nimekanyaga mara nyingi kuliko makanisa yote. Na nilifika hapa nikafurahi zaidi baada ya kukuta ambaye anasema kwenye madhabahu ni mwanamama, kitu ambacho kwa huku kwetu sio sana kukuta mchungaji kabisa anasema kwenye kanisa kama mchungaji kabisa. Wengi wanakuaga ni wale wasaidizi mnaita wainjilisti. Nikamwambia kwamba ninatamani na ninawiwa kama akiwa mama yangu wa kiroho, pale ambapo nitakuwa na magumu basi nitakuwa namshirikisha kwa ajili ya maombi.
Amina.
Na hapa mara ya kwanza tumesimama ilikuwa ni mwaka jana nafikiri kwenye mkesha, ndio tulisimama hapa tukaahidi kuleta viti. Baadaye tulileta viti, baadaye tena tulirudi, na juzi tena nilirudi nikawachangia tofali 300, na nikamwambia kwamba sitoishia hapo, pale nitakapoguswa na kingine nitatoa. Na kwa sababu tumekutana na kijana mwenzangu na ana moyo kama huu, mimi napenda sana vijana wa aina hii. Angeniambia kwamba bwana twende tukasiji kwenye baa kwenye, nisingeenda. Lakini sababu aliniambia kwamba ni issue ya kanisa, akasema ngoja ninyeshewe, lakini nisimwangushe. Machage, Mungu akubariki sana. Pale ambapo umetoa, ninaamini Mungu atakufungulia njia zaidi na zaidi na zaidi. Na tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba hili kanisa, kwa sababu liko linaongozwa na mwanamama, tujitahidi sana kulifanya liwe mfano wa kuigwa hapa Kitagasembe.
Amina.
Kwa hiyo kwa leo mimi nilikuwa naomba nimsindikize kwa shilingi 50,000.
Mgeni ameuliza kwamba kwaya ina malengo gani? Kwa hiyo kwaya hii si kwamba ni changa sana, imekomaa na tunajiamini kabisa. Kwa hiyo sasa malengo tulionayo kwenye kwaya hii, tunahitaji na sisi tuwe na mradi angalau hata wa kushuti, tupate kianzio, tushuti, tuanzishe maisha ya kiroho kwa upande wa waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ya kwetu ya wanakwaya tunayo malengo mengi sana, lakini kwa hilo ndilo linalotangulia ili kupanua mradi mkubwa. Asanteni.
Uchaguzi mtapita, mwenyekiti, sio na wasiwasi, utapita. Yaani kwa umeshaingia kanisani, watu wamekupokea, wamekusikiliza, umetoa neno la Mungu, lazima upite.
Mungu akubariki.
Lazima Mungu akuinue upite, lazima usimame pale ambapo Mungu amehitaji usimame. Wala usiwe na wasiwasi. Fanyeni kampeni za amani na mshirikisheni Mungu pia. Hakuna jambo ambalo linashindikana mbele za Mungu. Mimi jina langu naitwa Tobias Jackson Kiuka, nipo Sirari. Leo nimetembelea mahali hapa kwa ajili ya kuhudumu, ikiwa ni pamoja na hivi vyombo kuvikabidhi, sababu rafiki yangu huyo hapa alivinunua, mimi ndio nilikuja kuvifanya survey hapa. Na sali kanisa la EAGT kwa mchungaji Boniface Mkiria, nahisi sio mgeni kwenu. Mimi ukifika pale tu unasema kuna mzee wa kanisa mnene, atakwambia mnene ni mmoja tu, mimi peke yangu. Kwa hiyo nadhani nyie mnaotafuta kula mfanye tu muwe na subra. Kitu ambacho tunataka tuwafundishe ni kuwa na subra na kukubaliana na matokeo yanapotoka. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie mwenyekiti ni wewe kuweka imani kuu ya kushinda. Acha kuweka mashaka moyoni mwako kwamba mimi naweza nikashindwa. Kubali kwamba hapa nakoenda naongea na watu ambao nawaamini, na kanisani huaga hawajawahi kufeli. Watu wa kanisani tunaamini kwamba huyu alitembelea kanisani tukaongea naye, tunaenda kumpa kile ambacho anastahili kupewa na kile ambacho ni stahiki yake. Kwa mimi nadhani sina wasiwasi na wewe, na sio mara kwanza kukuona, bila shaka nishazungumza, na sio mara ya pili. Sababu wewe sasa kunijua mimi ndio ilikuwa vigumu kwako. Hata siku tuna Na tuwapitia majina upande wenu, mimi nilikuwepo. Nikwambie tu kwamba kwenye baadhi ya kamati za CCM wilaya mimi nakaa, kwa majina yenu mimi nafahamu wengi sana. Nadhani ni kuweka tu imani kwamba tunachoenda kukifanya ni sahihi. Sawa, usitumie nguvu sana, weka imani kwamba napoenda naenda kuwa mwenyekiti. Nadhani hicho wala hilo limepita, wala hata Mungu amesikia kwamba unaenda kuwa mwenyekiti tarehe 27, 28 tukiamka.